Tumefikia hatua ya kupiga wazi. Tafsiri yake ni kwamba wadau mmetusapoti pakubwa, ndio mliosababisha. Lakini ni kwamba nilikuwa baada ya kuona mambo yananizidi, nikaenda kupiga magoti kwa Mheshimiwa Elius Mwakalinga ambaye ndiye amenisababishia na ametufanya wote tuwepo hapa, kwa sababu yeye ndiye aliyedhamini huu mpambano. Huu mpambano amedhamini kwa sababu nilishafika miguuni mwake na kumwomba kwamba Mheshimiwa, matamasha haya tunaendesha kwa gharama kubwa sana, lakini kama kijana wako huwa siko vizuri sana kulingana na mazingira, na kuna watu ambao tunawakosa wanashindwa kuhudhuria kwa sababu ya mazingira ya kipato. Lakini Mheshimiwa Mwakalinga alinielewa, na bahati nzuri akanielewa kwamba hili halina shida, akatoa kila kitu na ameniahidi mambo mengi. Niombe nimkaribishe mheshimiwa ambaye ni mheshimiwa mgeni rasmi.
Nimesimama hapa kwa lengo moja. Tamasha hili lilikuwa lifunguliwe na yeye mwenyewe ndugu Elius Mwakalinga, na ndio angekuwa hapa. Sasa Mwakalinga ni mstaarabu, ni mtu mpenda amani, mpenda watu. Alipoona kwamba amezidiwa na majukumu hataweza kufika, akadhani kwamba haitakuwa busara hapa asionekane na wala hakuna taarifa yoyote. Wakaona ni vyema aje, akaniomba mimi nije hapa kwa niaba yake niwaeleze kwamba ameshindwa kufika kutokana na majukumu ambayo yamemkabili. Anawaombeni radhi sana sana sana. Ni matarajio yake kwamba huko mbeleni tuendako mtakuwa naye pamoja. Naomba nielezee kidogo tu kwa ufupi kwa nini amedhamini ngoma hizi. Tamasha hili la ngoma amelidhamini kwa lengo moja tu. Mwakalinga ni mpenda amani, mpenda upendo. Anapenda kuiunganisha Kyela. Anajua kwamba kupitia ngoma sote tutakutana, tutasahau machungu yetu, yawe ya mkulima, yawe ya biashara, yawe ya kadhalika, na Kyela itaweza kwenda mbele. Anapenda Kyela isonge mbele kiuchumi. Tushirikiane wote pamoja katika kuisaidia Kyela. Yeye binafsi si muumini sana wa kuona Kyela iko vipande vipande. Ana lengo na madhumuni ya kutaka kuiunganisha Kyela iwe Kyela moja. Tunapopigania kuleta maendeleo, sote tuzungumze lugha moja kama wanandugu wote, kama wana Kyela, tulete maendeleo ya Kyela. Baada ya kueleza hayo, ningetoa ufafanuzi kidogo kuhusu neno kwamba hizi ngoma ni endelevu. Nini maana ya endelevu? Si kwamba kufungana na ratiba tu kama jinsi mlivyoiona ambayo imeelezewa. Hapana. Ngoma hizi zitakuwepo kila mwaka. Haimaanishi kwamba mwaka huu ukipita basi ngoma zimekwisha. Hapana. Matamasha haya yataendelea kila mwaka kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyomjalia uhai. Tunaomba sote tumuombee awe na amani, aendelee kuwa na upendo kwetu, tumpe ushirikiano aweze kufanikisha katika kuiunganisha Kyela. Baada ya mazungumzo haya, nawashukuruni sana, asanteni sana. Najua kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia ngoma na ngoma ziendelee. Asanteni.
Asante sana, asante sana Msomosi ambaye ni kwa niaba ya mgeni rasmi. Lakini ngoma zilizopo hapa sio kwamba senda makwara hizo hizo. Lengo la Mwakalinga ni kila ngoma kile itashiriki. Baada ya mangoma itakuja samba, kitumbwike na ngoma zinginezo zote za Kyela. Kwa hiyo wa mangoma sio kwamba kwa leo yuko Bagamoyo, Lupaso pamoja na ngoma ya Kasanga ama ngoma ya Lugombo. Ngoma zingine zitachezwa maeneo hayo, sio hizi tu ambazo zinacheza leo hapa. DJ
Katika Mwalwembe, mimi ndio balozi wa ngoma za asili ndani ya wilaya ya Kyela. Lakini kubwa zaidi ambacho kimeweza kufanyika leo ni mfano wa ngoma za asili, ambapo sisi kama wanakyela tulikuwa tunatamani kupata mdau ambaye atawekeza kwenye ngoma za bure. Kuna ngoma za mipalano, lakini ngoma za mipalano watu wanakosa hela. Kwa hiyo fursa ambayo Minga kama mwandaaji, lakini alivyopiga magoti kwa Elius Mwakalinga, katibu mkuu mbunifu majengo Elius Mwakalinga, ameweza kusema mashabiki waingie bure, maanake tuangalie bure. Lakini pia kama sisi wadau wa ngoma, nikiwa balozi, tunashukuru sana Mwakalinga, na naamini maeneo mengine aweze kuandaa zaidi na isiyo mwisho leo. Naamini kwa mujibu wa maelezo ya mgeni rasmi, amesema hizi ngoma Mwakalinga ataandaa kila mwaka, kwa maana tutakuwa uendelevu kwa kudumisha utamaduni Wa Mnyakyusa. Kwa mimi nimshukuru sana, na nafikiri wananchi pia katika maeneo mbalimbali ambako ngoma zitaenda wapokee, kwa maana dini tofauti tofauti wanahudhuria, makabila tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, pasipo kuangalia rika, pasipo kuangalia nini na nini, lakini yote ni kuhakikisha ngoma za asili zinaenda ndani ya wilaya Kyela. Asante sana na tunamuombea kwa Mungu.
Kwa majina naitwa Tulibako Peter Mwakamogo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mwakalinga kuandaa hizi ngoma. Mimi ni mfanyabiashara wa bia, nimeuza karibia kreti 21. Tunaomba aendelee tu kuandaa hizi ngoma hata siku nyingine. Mungu ambariki sana mheshimiwa. Asante sana na nawakaribisha wadau wote, karibuni kwenye mashindano mengine ya ngoma hizi za asili.
Kwa majina anaitwa Santa Benedicto alimaarufu kama Santa Kipagili. Ni mwanasanaa, anaimba nyimbo za asili za Kinyakyusa. Kwanza nashukuru kwa Mheshimiwa Mwakalinga kwa yote aliyoyafanya hapa Kyela. Tumeona kwa muda mrefu tukiwa watoto wadogo toka tunasoma shule za msingi, kafanya mengi sana ikiwemo barabara, masuala ngoma na vitu vyote mbalimbali. Lakini pia tunakuomba Mheshimiwa Mwakalinga, tunaamini wewe ndio mtetezi wa sisi vijana. Sisi kama wasanii wana Kyela tunajua kuwepo kwako wewe kwa hamasa zote hizi utatufikisha mbali. Tunaomba msaada wako.